Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jambo la kwanza, Mungu aliupenda ulimwengu. Jambo la pili, akamtoa mwanawe pekee. Jambo la tatu, ili kila mtu amwaminie huyu mwanawe pekee aliyemtoa akiwa ameshaupenda ulimwengu asipotee, badala yake awe na uzima wa milele. Kwa maana hiyo, Mungu aliupenda ulimwengu ambao ulikuwa katika hali ya kupotea kwa sababu haukuwa na uzima wa milele ukikaa ndani yake. Na kwa sababu hiyo akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aliyejaa neema na kweli, ili kwa njia ya kumwamini yeye, hawa ambao kabla walikuwa katika hali ya kupotea kwa kutokuwa na uzima wa milele wawe na uzima wa milele. Sasa hawa watu wanaomwamini ni watu wa namna gani? Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 12 neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hawa waliompokea ndio wale waliaminio jina lake. Kwa maana hiyo huwezi ukatenganisha kati ya kumpokea na kumwamini. Yaani huwezi ukasema nimempokea ikiwa haujamwamini, na hauwezi ukasema ninamwamini ikiwa haujampokea. Sasa unamwaminije na unampokeaje? Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17 neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na Warumi 10 mstari wa 10 inasema, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Yaani imani chanzo chake ni kusikia, kinachoamini ni moyo. Kwa maana hiyo, kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri yale ambayo moyo umesikia ukaamini hata kuyapokea. Ni nini sasa tunajifunza? Mungu aliupenda ulimwengu, yaani aliwapenda watu wote. Hakupenda kundi fulani la watu fulani wenye sifa fulani au tabia fulani. Aliwapenda watu wote kwa sifa zao, kwa tabia zao. Ni nini kifanyike basi? Kumwamini Yesu au kumpokea Yesu ili kuupata uzima wa milele ambao ndio lengo kuu la Mungu kumtoa mwanawe pekee, ili hawa watu ambao aliwapenda waliokuwa katika hali ya kupotea wasipotee tena kwa kuupata uzima wa milele ulio ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana hiyo, wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu na umemkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, endelea kujiimarisha, kujijenga utu wako wa ndani, ili yale yanayoonekana nje yawe ni yale yanayoanzia ndani. Usitafute haki machoni pa watu, tafuta haki mbele za Mungu. Watu na yote tuyaonayo yanapita, lakini neno la Mungu ladumu milele. Hakuna atakayehukumiwa kwa maoni ya watu. Kila mmoja atahukumiwa kwa lile ambalo neno la Mungu linasema. Na wewe ambaye bado haujamwamini Kristo Yesu wala haujampokea kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako, neema bado ipo, lango bado liko wazi, nafasi bado ipo. Karibu ungane pamoja na wasafiri watakatifu waliomwamini na kumpokea Yesu ili kuupata uzima wa milele. Ikiwa upo tayari, tasali na mimi sala hii fupi na utakuwa umempokea Yesu. Sema, E Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu ulinipenda ningali mwenye dhambi, na kwa sababu hiyo ukamtoa Yesu Kristo mwanao pekee, ili kwa njia ya kumwamini yeye mimi niupate uzima wa milele ndani yake. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo linafunua yale ulio nayo ndani ya moyo wako kwa ajili ya maisha ya kwangu. Ninakushukuru Yesu. Sante kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu. Nimeamini kazi njema uliyoifanya kwa ajili ya maisha yangu. Ninakukaribisha moyoni mwangu. Karibu ukae ndani yangu. Maisha yangu yaudhihirishe utukufu wako, maisha yangu yabebe utukufu wako. Katika jina la Yesu ninajitoa kwako Mungu Baba, nikutegemee, nikutumikie siku zote za maisha yangu. Nami ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maisha yangu ni udhihirisho wa wazi kabisa wa utukufu wa Mungu. Kuanzia saa hii, kuanzia siku hii ya leo, kuanzia wakati huu. Kwa damu ya Yesu ninaomba. Amen. Amina. Ikiwa umesali pamoja na mimi maombi haya, amini kwamba umempokea Yesu, amini kwamba umeokoka. Endelea kujifunza, endelea kujiimarisha, endelea kumpenda Mungu, jizungushie watu wenye kiu ya kumpenda Mungu, wenye kiu ya kuishi maisha matakatifu, wenye kiu ya kumtafuta Mungu na wanaomtafuta Mungu kwa bidii na kwa kumaanisha. Amen.